Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kuwa kwenye kikao cha 21 katika vikao vya fatawa vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye masuali yaliyoletwa na jibu tunazozitoa kwa tegemeo la wanavyoni wetu wenye kutegemewa, wakitoa majibu hayo kupitia kwenye matimbuko mawili ya kutegemewa, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala inaulizwa, dhuha inaanza saa ngapi na kuisha saa ngapi? Naam, waqtu dhuha min irtifai shams qadra rumh, wakati wa dhuha ni wakati wa jua kusimama kiasi cha nkuki kwenye kipimo cha watu wa fiqhi, ikimaanisha hawali robo saa ama thuluthi ya saa baada ya kuchomoka kwa jua. Hivyo hivyo likikurubia kupinduka baina ya dakika 10 mpaka dakika 5 peke yake, na huu ndio wakati mfupi sana wa katazo ala alqauli rajih min aqwali ahli alilm. Lakini tuwe na kipimo wa kukadiria kwenye jua kuchomoka kwa wepesi na kuchelewa kulingamana na hali ya kusi na kaskazi. Wakati mwingine jua huchelewa kutoka, wakati mwingine jua hutoka mapema. Lakini weka kipimo kuanzia 1:30 ama kuanzia saa 2 mpaka 5:30. Huo ni wakati wa salatu dhuha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine ni kisha swali baada ya swala ya Isha, inakuwaje nikiamka usiku nikitaka kuswali? Katika vikao vya nyuma suala hili pia liliwahiulizwa, lakini pia kukaririka ni kuzidi kuthubutu kwenye jibu na kuzidi kufaidika sote. Ikhtalafa ahlul ilm fi dhalika, wametofautiana wenye elimu katika hilo. Faraa ba'dhu ahli alilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, wakaona baadhi ya wenye elimu katika masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man ba'dahu, na ambao ni baada yao, naqdhal witri, kuivunda ile witri ambao umeiswali kwa wakati wa kwanza ukiwa msikitini. Waqalu, wakasema, tudhifu ilaiha rak'a, utaizidisha rakaa moja, watusalli ma badalaka, kisha ukiamka usiku uswali utakavo. Thumma tutiru fi akhiri salat, kisha ufanye witri kwa swala ya mwisho. Liannahu la witrani fi lailatin, kwa sababu hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Sasa ukiweko na imamu msikitini, insha Allah, anaweza imamu akipiga witri akitoa salamu ukasimama ukazidisha rakaa moja basi. Sasa ukienda unalala, ukiamka utaswali utakavyo. Ama unaweza kutoa salamu na imamu msikitini kisha ukasimama pia ukapiga rakaa moja. Ama unaweza ukenda zako nyumbani ukalala, ukiamka kwanza ukaswali rakaa moja, baada dhalika ukawa na nafasi ya kuswali ma badalak. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Asema huyu ni katika wale waliotukua mikopo benki. Kulipa mkopo kwa ziada ya ulivyokopa ni riba? Ufupi wa suala lilieleweka kinamna hiyo, kwa kule kukopesha kwake kwenye kulipa iwe hulipa ziada. Lao angekopa pahala pengine popote ama benki nyingine yoyote ambao hauna muamala wa riba, ingekuwa ni uzuri zaidi. Au ikiwa Yamkinika akopeshe, lakini kulipa iwe nkulipa hivyo hivyo bila riba, au aate kukopa kabisa hapo penye riba, ingekuwa ni uzuri. La kama si hivyo, bali si hakuna namna isipokuwa muamala uwe muamala wa riba. Kuwata kazi mimi huona itakuwa mbora kwenye jitihada yangu, na ni haki kuuliza na pahala pengine popote katika waliotuzidi kielimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa badali ya kazi bora kuliko kazi alionao. Kwa nini? Warada fil hadithi sahih, imepatikana katika hadithi sahihi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshikie amesema, innaka lan tadaa shay'an lillahi azza wa jalla, hakika yako wewe huwezi kuwata kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukaata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa badalaka Allahu bihi, isipokuwa Mungu atakubadilishia kwa hilo uliloliacha, ma huwa khairul laka minhu, ambao ni kheri kwako kuliko hilo uliloliacha. Hii ni hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad namba 21,997. Wa hadha at-tabdil wat-ta'widh, ulama wetu wasema, na mabadiliko haya na badali hii utakaopewa na Mungu, qad yakunu bi shay'in min jinsi shay'i al-matruk, inaweza kuwa kwa kitu ambacho kwa jinsi ya kile kitu ulichokiacha Mungu akakupa badali ya hiko hiko, lakini ambacho mbora kuliko. Waqad yakunu min ghairi jinsihi, na yaweza Mungu akakulipa ambao si katika jinsi ile ambao umeiacha. Idha kana labud, lakini kwenye yote hayo ikiwa hakuna namna, mkopo mpaka hapo na kwenye kulipa mpaka iwe hivyo, falyuqaddir dharurata biqadariha, yeye apime kipimo cha dharura kwa kipimo chake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Suala nyingine nasema, nafanya kazi ya mtumbani sehemu za Uarabuni, na hali hiyo inabidi nikae macho usiku ili nimalize kazi. Sasa nikitaka kuswali tahajjud ni lazima nilale ndio niinuke niswali? Kulala kisha kuinuka kuswali ndilo bora na ndilo la aula, na kuchanguliza kisimamo chako cha usiku hakuna ubaya wowote. Lakini hapo kuwa wakaa macho mpaka umalize shughuli zako, ukipata namna yoyote ikiwezekana ya kuweza kupumua kwa kiasi cha haya masaa ambayo utayapata ya ubora wa thuluthul layl ya mwisho ya Mungu kuteremka na isadifu tahajjudi yako hapo, ingekuwa ni uzuri zaidi. La si hivyo, basi changulia kusimama visimamo vya usiku, maadamu ni usiku, kisimamo chake huitwa qiyamul layl. Ndipo hapa qiyamul layl na tahajjudi kwenye kuuliza kwako, tahajjud ni swala ya nusu ya mwisho wa usiku, thuluthul layl, jawful layl. Tarawih ni qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku, sababu huswaliwa usiku. Kwa hivyo qiyamul layl ni kisimamo cha usiku. Tarawih ni swala ya tarawih inayoswaliwa usiku, qiyamul layl. Tahajjud ni swala inayoswaliwa usiku, ni qiyamul layl. Na tahajjud katika ni qiyamul layl, isipokuwa tu huswaliwa jauful layl, ni bora zaidi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala nyingine, niko katika masiku ya Ramadhani na nikakatikiwa na damu hedhi kwisha na nishapambazukiwa. Je, nikijitwahirisha nikaendelea na saumu, je yakubalika? Siku zote fiqhi yatwambia mwanamke akitwahirika na ada basi hujitwahirisha kwa sababu kile kinatoitwa mani'un, kizuizi cha kumzuia yeye kufanya ibada huwa kimeondoka. Kizuizi kikiondoka, ibada hufunguka kwake, ikawa niendelee na ibada.
Sasa kama alitwahirika usiku ama kabla alfajri, lakini akapambazukiwa, bila shaka amepambazukiwa akiwa tayari ashatwahirika na ada, ni haki kwake ajitwahirishe, aendelee na saumu insha Allahu taala. Wallahu subhanahu wa taala waliyu tawfiq. Kwa hivyo, kwa haya niliyoyajibisha mwanzo kwenye suala zilizotangulia, inshallah hii ndiyo jitihada, lakini pia kwa kutaka ziada kusoma mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wallahu subhanahu wa ta'ala ad'u at-tawfiq wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.